Valevefwe, leo tumekuja hapa, tuko na rafiki yetu Deputy President William Samoei Ruto, tuko na ndugu yangu Wycliffe Musalia Earthquake Mudavadi Mudavadi, na tuko na wabunge wetu wote wa hapa. Kuna John Waluke, kuna Chris Wamalwa, kuna Mama Kaunti, kuna Majimbo Kalasinga na kuna wabunge wengine wageni ambao wameandamana na Deputy President. Leo tuko na mikutano hapa na tutaenda Kitale tukitoka hapa. Kwa hivyo mtupe masikio yenu kidogo, halafu tuendelee. Vandu base kwechilano, tukiwa na rafiki, tukiwa na ndugu. Mara mingi mlikuwa mkiniambia tafuta marafiki, tafuta marafiki wa maana ambao tunaweza kutembea nao. Esenende Mwami Musalia, tukaketi tukazungumuza na tukaona yule mzee tulitembea naye 2013 tukiwa kwa CORD, 2017 tukiwa kwa NASA, tukaona huyu mzee si mwaminifu, tukaona huyu mzee hana shukurani, tukaona huyu mzee hana heshima, tukaona tutafute marafiki kwa sababu hii safari ni ndefu na lazima tuwe na marafiki ndio tuimalize. Tulifanya makosa. Wangapi wanasema hii kolabo ni sawa? Namubolela nandi sina ekwena ye mulusiba sayi bakwile mulusiba balamanya sili mulusiba omwomwo. Sisi tumekuja hapa kuambia hii ndiyo serikali ya 2022 hii tulikuwa tunasema. I want to tell you without any fear of contradiction, my people, that we are going to form the government of the Republic of Kenya by 10th of August this year. Na nyinyi muko hapo ndani, ndani, ndani. Jambo la pili, serikali ya awamu ya tano yenye tunaleta itakuwa serikali ya mwananchi wa kawaida. Hapa Tongareni sisi ni wakulima, lakini saa hizi hakuna mkulima anaweza bei ya mbolea. Imepanda kutoka 3,000 mwaka jana, sasa iko 7,000. Serikali hii tunaleta ita stabilize bei ya mbolea chini ya shilingi 3,000 ifike mpaka 2,500. Serikali ya awamu ya tano itashughulikia mambo ya elimu. Vijana, wewe kijana, everybody here is excited, but keep your excitement in your heart so that you can hear people what they are saying. Sawa sawa. Serikali ya awamu ya tano itazingatia mambo ya afya. Tutahakikisha kila familia inapata kadi ya NHIF ili matibabu irahisishwe. Hii barabara, Deputy President, serikali yenu ilipoingia, kabla hamjamyumbishwa na handshake, hii barabara kutoka Turbo kupitia hapa Naitiri mpaka Sikhendu mpaka Endebess imekuwa kwa mpango ya kuwekwa lami for the last 10 years. Serikali ya awamu ya tano ikiingia, this will be top priority. Tuweke lami mpaka Endebess. Barabara ya Brigidia mpaka Misikhu imekwama, tutahakikisha tunaimaliza. What we want to ask you, our people, my people, is to support us.
Nyinyi mnajua nyinyi ni wafuasi wa chama cha Ford Kenya, na tumekuwa na watu wakatuyumbishwa, na mimi nikawaambia watajua, watajua. Saa hizi ndio wanakimbia, kwa kizungu tunasema they are running helter skelter, not knowing where they are going, not knowing where they are coming from, not knowing what is waiting for them ahead. But I told them, every single act you take, there are attendant consequences waiting for you around the corner. Wale marafiki zetu wenye walivurugu chama sasa wamehama, and we want to tell them tutakutana. Na watajua ekwena ye mulusiba sokinya ila tawe. Nenya musaye bandu befwe, ekadi yoye kura sipande sio niyo engabo yo. Sisi hatutakubali mambo ya Raila tena, kwa sababu ametudanganya ya kutosha, ametukosea heshima ya kutosha. Ne baba achile bweneyi nemulila syama bali DAP, that is ODMB. Kuna ODM ya Raila na kuna ile ODM ametengeneza kunasa watu kidogo kidogo, lakini ano orekebo nokitila barekere ne mwalolelele mulakenda nase benga babola tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikimalizia, nimpatie ndugu yetu DP aongee, Musalia aongee, alafu wabunge wetu wote wataongea. Wale ndugu zetu wamesimama kwa viti mbalimbali, wote wataongea, tuwasikie. Kwa hivyo hakuna cha kusukumana, lakini nenya musaye bandu basi efwe khwachile khuwaya, khulikho khuwaya, khwanyile lurimba, khwakibone, khulang'ona paka yingile mulurimba, mala khurere engo fwesi khukabane. Nisye musaya mukhafikila bandu bakora, babandu bechinge, bawekhakhara, bawesutila, baweyenyela, bakhuche bakhunani efwefwe tawe. Khwenya khumanye khuli khwama waye khuli waye khucha waye, malanga khwaba Bungoma mu posta ground mumwecha musima mwawulila niko khwabola khuli safari imeanza, na hii safari ni ya wale wenye nguvu, wenye nia, wenye uwezo wa kuimaliza, na nyinyi nyote mna hiyo. So give us the support we